Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapoenda kujifunza neno la Mungu leo tuna ujumbe mzuri kabisa. Kichwa cha somo kinasema maombi yanayoweza kujibiwa mbele za Mungu. Maombi yanayoweza kujibiwa mbele za Mungu. Maombi yanayoweza kujibiwa mbele za Mungu. Kwa maana hiyo, sio kila maombi yanaweza kujibiwa mbele za Mungu. Tukisema maombi yanaweza kujibiwa mbele za Mungu, maana yake sio kila maombi yanaweza yakajibiwa mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia kuna mahali kwenye Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yakobo ile sura ya 4. Tasoma Yakobo sura ya 4. Tasoma hapo ili tuweze kwenda vizuri. Niweke msingi hapo ili tuweze kwenda pamoja. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Anazungumzia kwa habari ya, anasema mwaomba vibaya vibaya. Yakobo sura ya 4 mstari wa kuanzia mstari wa 3 anasema ya kwamba, anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Naona hii ni aina ya maombi ambayo mtu anaweza akaomba, lakini anasema hampati kwa sababu watu wanaomba vibaya, hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Swali la muhimu sana, anaposema hawapati, je, wanaweza wakapata nje na yule wanayemuomba? Hapana, maana yake hawawezi kupata nje na Mungu wanayemuomba endapo wataomba vibaya. Tena namna ameelezea hapa namna ambavyo watu wanaweza wakaomba vibaya, anasema wanaomba kwa tamaa zao. Kwa maana hiyo ni kwa mlengo tu wa mtu binafsi, sio kwa maana ya mapenzi ya Mungu, sio kwa maana ya utukufu wa Mungu uonekane, bali ni kwa sababu ya mtu mwenyewe kama mwenyewe tu anataka tu jina lake liweze kuonekana pale, lakini sio kwa habari ya kwamba endapo Mungu utatenda hili jambo ni kwa ajili ya utukufu wako, au ninakusihi Bwana mapenzi yako yaweze kutimizwa au yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni aina ya maombi ambayo tumeiona hapa. Watu wanaweza wakaomba, watu wanaweza wakaomba aina hii ya maombi, lakini Biblia inaonyesha kwamba ni aina ya maombi ambayo yanamsababisha mtu asipate kwa sababu ya namna anavyoomba vibaya. Biblia inasema wanaomba vibaya kwa tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tujikite tu kwenye upande ambao maombi yanayoweza kujibiwa mbele za Mungu. Nimekuonyesha tu kidogo kwamba kuna aina ya maombi ambayo mtu anaweza akaomba asipate kwa sababu ya namna ambayo ya hayo maombi yalivyokaa. Tumeona ni maombi ambayo yana mlengo wa mtu binafsi. Tukumbuke kwamba chochote ambacho Mungu atakupa au atakiachilia kwenye maisha yako, huwa hampi mtu kitu cha kwake peke yake. Huwa anaachilia kama ni baraka, ili na wewe pia uweze kufanyika baraka kwa ajili ya wengine. Haleluya.
Mungu anapokupa rasilimali fulani, vitu fulani vizuri, maana yake amekupa kwa ajili ya wengine pia, uweze kuwa baraka, uweze kuwa daraja kwa ajili ya wengine pia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo endapo kama mtu atasikia maombi yako yana mlengo wa hicho kitu tu ili wewe uonekane, yamkini unaweza ukawa unaomba uanzishe kitu ili wanadamu wakuone kuwa umeweza kuanza. Yamkini unamwomba Mungu akuinue ili tu kwa ajili ya umaarufu fulani, ingawa hatukatai umaarufu, lakini mlengo mkubwa unakuta labda mtu anaomba tu ili jina lake tu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaona hata ukisoma maandiko pale kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, wakati wale watu wanajenga mnara wa Babeli, tukiangalia sana pale ilikuwa ni kwa ajili yao, haikuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu alipoangalia akaona watu wanachokifanya ni kwa ajili yao, mimi siko hapo, akaharibu lugha yao, akavuruga lugha yao. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna ambayo tunahitaji kuelewa sasa tunapozungumzia kuhusu maombi kwamba si kila maombi tu Mungu anaweza akajibu. Kuna maombi mengine anaona ni kelele, kuna maombi mengine anaona ni maombi ambayo yana mlengo tu wa mtu. Kwa hiyo anaona hata akimjibu huyu mtu anaenda kuwa tatizo kwenye familia yake, anaenda kuwa tatizo kwenye ukoo, anaenda kuwa tatizo kwenye jamii, anaenda kuwa tatizo. Unajua kuna mtu anaweza akapata kitu, kile kitu kikawa ni mwiba kwa ajili ya wengine. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna miaka fulani kuna ndugu mmoja alisema, siku Mungu akinipa gari nitaweka tinted, nitakuwa napita, yani sina muda na watu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni namna ambayo unakuta huyo mtu ana namna yake, matamanio yake tu. Haombi kwamba hiki ni, Mungu ukinibariki niweze kufanyika kuwa baraka kwa ajili ya wengine. Mungu atusaidie sana. Sasa leo tunapoenda kuangalia maombi yanayoweza kujibiwa mbele za Mungu, yanayoweza kujibiwa mbele za nani? Mbele za Mungu. Tutaangalia maandiko kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Nataka tuanze hapo. Wafalme wa Pili ile sura ya 20. Wafalme wa Pili ile sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kitu kizuri sana hapa. Inatuonyesha mambo makubwa ambayo huyu mtu wa Mungu anaitwa Hezekia, wakati alipokuwa ameugua, mtumishi wa Mungu Isaya akatumwa kupeleka ujumbe kwa Hezekia. Akamwambia, mwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, maana yake sio muda mrefu angekufa. Mungu atusaidie sana. Sio muda mrefu atakufa. Lakini ukiangalia vizuri hapo utaona namna ambavyo Hezekia aliweza kuomba na maombi yake akawa na majibu mbele za Bwana na Mungu akamwongezea siku za kuishi. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza atasoma. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Ukiambiwa mtu yuko kwenye hatari ya kufa, maana yake kuna msemo anasema wa leo au wa kesho. Halo, kwamba pakicha tu watu wanaangalia bado yupo, jamani ameamkaje? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Akawa katika hatari ya kufanyaje? Ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amoz akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Tunaona hapa namna ambavyo huyu nabii wa Bwana Isaya ameagizwa kwenda kupeleka ujumbe, na Mungu amehakikisha kabisa kwamba Hezekia hatopona, atakufa. Maana yake anapoambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake, anaambiwa, unajua kuna namna ya kuacha, hata kuna kuacha na saa za mwisho zile, kukaa na watoto, kuweka vitu vizuri, taratibu vizuri. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu hapa najifunza, kumbe wacha Mungu wa Mungu au wana wa Mungu hawawezi wakafa tu bila Mungu kuwasemesha kwamba muda wa kuishi siku zako za kuishi zimeisha. Tunaona, tunajifunza kwa huyu ndugu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake Mungu hakutaka huyu ndugu afe tu bila kumjulisha. Alitaka amjulishe ili aweze kuweka utaratibu wa familia yake kwenye uongozi na mambo yote yaweze kwenda vizuri. Wakati huo sasa ambapo ndo angeweza kufa. Mungu atusaidie. Anaendelea kusema kwamba mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Hezekia akajigeuza ukutani. Tukumbuke Hezekia ni mgonjwa, maana yake ni mtu aliyelala kitandani, yuko hoi. Lakini Biblia inasema akajigeuza, akapata wazo la kujigeuza ukutani. Hata kama amepewa taarifa, ameambiwa kwamba hili jambo halitawezekana, hiki kitu hakitawezekana. Mungu atusaidie sana. Si kama tunajifunza kitu hapa.
Amen.
Hezekia hajaridhika tu na taarifa kwamba ni sawa Bwana, basi niko tayari. Biblia inasema Hezekia akafanya, akajigeuza ukutani. Haleluya.
Amen.
Akajigeuza ukutani. Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, mstari wa 3, nakusihi Bwana ukumbuke sasa, nakusihi Bwana ukumbuke sasa, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Haleluya. Alafu Biblia inasema Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4 anasema ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, kabla Isaya nabii hajatoka katika mji, wakati wa wakati, neno la Bwana likamjia kusema, mstari wa 5, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama nitakuponya. Tazama nitakuponya. Haleluya.
Amen.
Tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Huyu ni Mungu amesikia maombi ya nani? Ya Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo hapa ni kama mambo matatu ambayo mimi nimeyaweka leo, nitakuonyesha kwa habari ya maombi yanayoweza kujibiwa mbele za Mungu. Jambo la kwanza kabisa ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Jambo la kwanza kabisa ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kwamba Hezekia anayemkumbusha Mungu ni Mungu ambaye ametembea naye, amekuwa na mahusiano naye. Yaani Hezekia ni mcha Mungu. Hezekia ni mtu anayemtumikia Mungu. Hezekia ni mtu ambaye maisha yake ameyatoa mbele za Mungu, amempendeza Mungu. Ndio maana utaona hata maombi anayoomba ni maombi ambayo anawasilisha yale ambayo amekuwa akiyafanya mbele za Mungu, amekuwa akiyatenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ili maombi ya mtu yaweze kujibiwa ni namba moja ni pale ambapo huyu mtu anakuwa na mahusiano na Mungu. Mwana wa Mungu, hauwezi ukasema tu utaanza kumuomba Mungu usiyemjua. Hauwezi ukasema utakuwa unamuomba Mungu ambaye hauna mahusiano naye. Kwanza kabisa hata hautakuwa na uhakika kwamba anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali kwenye Biblia inasema kile kitabu cha Waibrania sura ya 11 ule mstari wa 6 anasema, kwa maana kila amwendeaye Mungu naamini ya kuwa yupo, Huwapa thawabu wamwendeao. Naamini, maana yake kuna kitu kinaitwa uhakika wa namna ambavyo huyo Mungu unayemwendea, maana yake umekuwa na mahusiano naye, umekuwa na ushirika naye. Hata unapomwendea una uhakika ya kwamba huyu Mungu unayemwendea atafanya jambo, atatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumeona jambo la kwanza kabisa ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Kwa maana hiyo hata Mungu pia anawatambua hao watu, hata Mungu pia ana majina yao hao wanaomuomba. Haleluya! Maana yake Mungu analijua jina la Hezekia. Ndio maana ukija kuangalia hapo unaona Mungu anamjibu Hezekia kwa sababu Mungu anamjua Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia hajakurupuka tu kuanza kuomba from nowhere. Hezekia ni mtu ambaye jina lake liko mbinguni, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, jina lake lina Mungu analijua jina la Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumeona jambo la kwanza ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Mwana wa Mungu, namna ambavyo unasema nataka kuomba, je, mahusiano yako na Mungu yakoje? Je, ushirika wako na Mungu ukoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mahali Biblia inasema, sikumbuki ni wapi, lakini inasema maombi ya wenye dhambi ni kelele. Maombi ya wenye dhambi ni nini? Ni kelele mbele za Mungu, ni kelele. Maana yake Mungu anakuwa asikii maombi, anasikia dhambi. Eh? Mungu atusaidie sana. Mungu asikii maombi, anasikia dhambi. Eh? Ndio maana kuna mahali fulani anasema kwenye ile Isaya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, lakini dhambi ze maovu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kama Hezekia angelikuwa ni mwovu, kama Hezekia angelikuwa anaishi maisha yasiyompendeza Mungu, sidhani kama maombi yake yangeweza kuwa na majibu positive, kwamba amepata majibu mazuri ambayo yangeweza kuleta uponyaji. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaidi sana, labda Hezekia alipaswa aokoke. Akishaokoka hivyo, unajua kuna mtu unaweza ukaitwa sehemu kwenda kumwombea mtu hajaokoka, alafu mnamuomba Mungu amponye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa unaomba kwa niaba yake, wewe uliyeokoka sasa. Huyo hajaokoka, ila wewe unayemwombea ndio umeokoka. Wewe unaomba kwa niaba yake. Sasa maombi ambayo unaombewa kwa niaba, yaani wewe jina lako mbinguni alipo, ila hawa Mungu anawasikiliza hawa wanaokuombea kwa sababu wao majina yao yako kule. Mungu atusaidie sana. Na sidhani haya maombi kama yanaweza yakawa ya. Kwa sababu tunachoangalia hapa ni vizuri zaidi mtu akawa na mahusiano na Mungu, akawa na ushirika na Mungu kuliko ambavyo mtu anaweza akakuombea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Biblia haituambii kwamba Hezekia alienda kuita mchungaji, kwa sababu hapo hapo nabii Isaya ndo aliyepeleka ujumbe. Angemwambia tu, ndugu nabii, niombee, niombee kwa Mungu wako aliyekutuma uniletee ujumbe. Lakini Biblia inasema Hezekia akageukia ukutani, akamlilia Bwana, akamuomba Bwana. Maana yake yeye mwenyewe kuna safari fulani ametembea na Mungu, kuna hatua fulani ametembea na Mungu, na Hezekia anamjua Mungu kwamba ni kweli Isaya ameleta ujumbe, lakini nitamuomba Bwana naye naamini rehema zake zitakuwa juu yangu, naamini huruma zake zitakuwa juu yangu, na Bwana ataniponya. Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ukija kusoma mstari wa 7 utaona hapa kuna kitu cha ajabu sana. Biblia inazungumza hapa. Anasema, naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Kumbe Isaya alikuwa anaumwa jipu, na jipu litakuwa, yani jipu lilikuwa ni, yani kwa sababu anaumwa jipu, lile jipu lilikuwa linamuua. Eh? Wangapi wamewahi kuuguaga majipu na hawajafa?
Lakini Isaya alikuwa ameugua jipu na jipu lilikuwa yani rohoni ilikuwa limuondoe jipu. Hujasikiaga mtu anasema aliumwa malaria tu amefariki. Alikuwa na kipele tu. Sasa ona namna huyu mtu wa Mungu anasema, Isaya akawaambia twaeni mkate. Huu mkate tuzungumzie kwamba ni neno la Bwana. Haleluya. Haiwezekani ukawa mkate wa huu anaonywea chai mtaani, hamna. Hili itakuwa ni neno la Bwana. Akasema toeni mkate muweke juu ya nini? Akauweka juu ya jipu. Maana yake tayari uponyaji ukatokea. Haleluya. Sasa uponyaji umetokea baada ya Hezekia kumuomba Bwana katika maombi yaliyo sahihi. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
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 Nabii yule yule ambaye aliagizwa apeleke taarifa zile za kifo cha Hezekia, nabii huyo huyo tena Mungu anamtumia kutoa maelekezo namna ambavyo Hezekia anapaswa aweze kuponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumeona namba moja kwamba ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Amen. Kwa hiyo tumeona Hezekia anamkumbusha Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye amekuwa naye. Hauwezi kumkumbusha Mungu ambaye haujamtumikia. Hauwezi kumkumbusha Mungu ambaye haujawa na ushirika naye. Unamkumbusha kwa lipi? Kwa sababu hamna chochote ulichofanya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, tutasogea kidogo tuone namba 2. Mimi nimeweka kama vitu vitatu kwamba ili maombi ya mtu yaweze kujibiwa. Nimeweka kama vitu vitatu hapo. Tumeona namba moja kwamba mahusiano na Mungu ni jambo la muhimu sana. Pale unapoomba, maana yake namna gani unakuwa na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Warumi anasema waongozwao, kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa maana hiyo, ili Mungu asikie maombi yetu ni lazima tuwe wana wa Mungu, tuwe watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watoto wake, ndipo anaweza kusikia maombi yetu, ndipo anaweza kujibu maombi yetu, ndipo anaweza kutuma msaada, kutuma neno lake, kututoa katika kila namna mbalimbali ambazo tunamlingana Mungu aweze kutuponya. Haleluya.
Amen.
Tumeona namba mbili. Namba mbili tumeona kwamba Mungu anamfahamu Hezekia. Haleluya.
Amen.
Mungu anamfahamu nani? Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamfahamu nani?
Hezekia.
Hezekia. Kwa nini ninasema Mungu anamfahamu Hezekia? Ukisoma mstari wa 5 kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ya 20, huu mstari wa 5 anasema Mungu anamwambia Isaya, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Haleluya. Maana yake Mungu anamjua Hezekia. Kwa hiyo pointi yetu namba 2 hapa kwamba hakikisha jina lako liko wapi? Mbinguni. Hakikisha jina lako liko kwenye kitabu cha uzima. Hapo ndipo maombi yako yanaweza yakafanyaje? Yanaweza kujibiwa. Haleluya.
Amen.
Hakikisha jina lako liko wapi? Kwenye kitabu cha uzima. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo, kama Mungu asingelikuwa anamjua Hezekia, ingelikuwa ni vigumu sana kuweza kujibiwa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka story moja kwenye Biblia ya watu fulani wanaitwa wana wa Skewa. Wana wa Skewa. Wana wa Skewa wakati wanaanza kukemea pepo, zile pepo zinasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni kina nani? Maana yake hawa hawatambuliki, yaani hata majina yao mbinguni hayapo. Haleluya. Maana yake kama majina yao yangelikuwepo mbinguni, wasingeweza kusema wanamjua Yesu, alafu Yesu Wasingeweza kusema kwamba wao, kwa mfano wanapokemea hizo pepo, maana yake wangelikuwa na ushirika na huyu Yesu, Yesu angeweza kuonekana na zile pepo zingesema, ya huyu Yesu ambaye mnamsema kweli na tunamuona yuko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua roho zinaweza zikaona. Unakumbuka habari ya yule binti waliokuwa na mapepo ya uaguzi? Wakati watumishi wa Mungu na Paulo wanapita, akasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Maana yake zile roho zinaona. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu anamfahamu Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamfahamu Hezekia. Hebu jiulize swali, mtu wa Mungu, je, Mungu anakufahamu wewe? Mungu anakujua wewe? Haleluya. Kwa sababu Mungu ni roho, hawezi akasema kwamba ameona machozi, amesikia maombi yake na ameona machozi. Ameonea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu alimtembelea Hezekia pale akaonekana akayaona machozi wakati analia chumbani kwake. Maana yake Mungu katika roho alikuwa anaona roho. Amen. Kwa hiyo hata majina yetu maana yake kwa imani katika roho tunajua yapo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali fulani kwenye kitabu cha Waebrania anazungumzia, anasema na wazaliwa wa kanisa na wazaliwa wa kanisa, wazaliwa wa kwanza, anasema wameandikwa wapi? Majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni watu waliookoka, ni watu wanaomjua Mungu, ni watu ambao maisha yao wamekubali kuyatoa jumla mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni watu wasiokuwa na kona kona, ni watu ambao maisha yao wanaishi maisha ya nuruni. Haleluya. Fikiria kama Hezekia maisha yake yangelikuwa ni ya mpindo mpindo, njia zake zingekuwa za hovyo hovyo, sidhani kama Mungu angeweza sikia maombi yake. Sidhani kama Mungu angeweza jibu maombi yake. Hapa inatufundisha kitu kikubwa sana. Mwana Mungu, unaposema umeokoka au wewe ambaye haujaokoka, haiwezekani ukaanza kuomba tu kwamba Mungu yupi atakujibu. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba asipopita kwa Yesu. Kwa maana hiyo hauwezi ukasema tu namuomba Mungu kama hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Hauwezi ukasema mimi namwamini tu Mungu, namwamini kupitia nani? Mungu atajibu tu, atajibia kupitia nani? Hili ni swali muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Oh my Lord, my Lord Jesus. Namba tatu, kwa sababu ya muda wangu, namba tatu mimi nimeandika hapa, nimeweka hii point kwamba moyo uliopondeka. Namba tatu, moyo uliopondeka. Tunaona namna anaposema hapa Hezekia alijigeuza ukutani. Maana yake Hezekia anaomba maombi ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaomba maombi ya unyenyekevu. Sasa tunaposema maombi ya unyenyekevu, maana yake ni hali ya moyo uliopondeka, namna ambavyo mtu amejithiri mbele za Bwana, namna ambavyo huyu mtu hana makuu mbele za Bwana. Ukisoma kitabu fulani cha ile Petro kwanza sura ya 5, tusome hapo haraka haraka ili tuweze kuona hapo. Petro wa kwanza sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 ule mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Maana yake tusiponyenyekea Mungu hawezi kutuinua. Tusiponyenyekea Mungu hawezi kututoa kwenye namna mbalimbali ambazo yamkini tunawaza tutatokaje. Ni lazima tuweze kuwa na moyo wa unyenyekevu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Alafu anasema hivi, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari Ili awakweze kwa wakati wake, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kunyenyekea, alafu yeye anayeweza kutenda anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Hezekia ni mtu aliyenyenyekea mbele za Bwana, anamkumbusha Mungu, lakini katika namna ya unyenyekevu, anamwambia Mungu katika namna ya unyenyekevu. Na baada ya kumaliza maombi, tunaona Mungu anajibu kwa wakati wake, Mungu anatenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema wakati wake, ukiangalia namna ambavyo Biblia inasema kabla Isaya hajatoka, neno la Bwana likamjia. Manake ndo wakati wa Bwana amejibu. Haleluya. Hata kama Isaya angeondoka akaenda akalala, kesho yake ndo akaambiwa nenda, bado ingelikuwa ni wakati wa Bwana. Lakini katika ulimwengu wa roho tayari kama Mungu ameshajibu, maana yake Hezekia asingekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, anasema mstari wa 7, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda mno hapa. Mwana wa Mungu, hautaweza kuona Mungu akikutendea jambo kama haujawa mnyenyekevu. Tukisoma maandiko kwenye kitabu cha Isaya, Isaya ile 57 mstari wa 15. Ngoja tusome hapo tuone Biblia inaongelea kitu kipo powerful sana hapo. Isaya 57 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Roho iliyotubu na kunyenyekea. Roho iliyotubu na kunyenyekea. Kwamba tunapoenda mbele za Mungu, tunapomuomba Mungu, kuna kitu kinaitwa kutubu. Yaani kutubu ni kunyenyekea, kujinyenyekesha. Haujihesabii haki. Ni mtu ambaye umepondeka mbele za Bwana, kwamba Bwana, rehema zako tu, neema yako tu, msaada wako tu, bila wewe siwezi. Ndio maana Yesu anasema pale kwenye Yohana 15:5, anasema kwa maana hamwezi neno lolote pasipo mimi. Maana yake kila tunapomwendea Mungu tunahitaji kuwa ni watu ambao mioyo yetu imepondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema akae milele ambaye jina lake ni mtakatifu. Kumbuka Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo ili aje aachilie msaada mahali fulani, lazima akutane na moyo ambao huo moyo umepondeka, huo moyo umenyenyekea, huo moyo umejitili mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Anasema tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hezekia maombi anayoomba ni maombi ambayo ni ya unyenyekevu mno mbele za Bwana. Ni maombi ambayo ya kumtaka Bwana, maombi ambayo yani Mungu, najua ni kweli nimekutumikia, nimefanya kazi yako, lakini Bwana rehema zako unikumbuke, mapenzi yako yatimizwe. Tunaona Mungu anasema amesikia maombi ya Hezekia, ameona machozi yake, na Mungu anaondoa ule ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nini ambacho mtu wa Mungu jioni ya leo unaona kabisa kimeugua, eh? Na umekuwa ukikitazama kwa muda mrefu na hujajua namna ya kuweza kutoka hapo kwenye hiyo hali, yamkini kuponywa hicho kitu ambacho unaona kimeugua. Nimekuonyesha tu mambo machache kwamba jambo la kwanza ni mahusiano na Mungu. Lazima uwe na mahusiano na Mungu wewe binafsi. Lazima uwe na ushirika na Mungu wewe binafsi, ili jina lako liwepo kule mbinguni. Mungu anakujua. Hata unapomuita, unaposema baba yangu, ni kweli, kwa sababu analo jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunapoenda kuhitimisha kipindi hiki, tuna dakika 5 za kwenda kuomba, na kabla hatujaomba, yamkini huko mahala fulani unafuatilia ibada hii, unajua kabisa maisha yako haujawa na ushirika na Mungu, haujawa na mahusiano mazuri na Mungu.
Na ungetamani msaada wa kiungu kuangukie jioni ya leo. Ungetamani msaada wa kiungu kutokee mahali ulipo. Ungetamani mkono wa Mungu uweze kukuwezesha mahali ulipo. Nataka tu nikuambie kwamba hakikisha unatengeneza kwanza mahusiano yako na Mungu. Unatengeneza kwanza ushirika wako na Mungu. Na tunapozungumzia kutengeneza ushirika na Mungu, maana yake ni kumpa Yesu maisha yako. Kuokoka jioni ya leo kama utakuwa haujaokoka. Haleluya. Na wewe ambaye tayari umeshampa Yesu maisha yako, nataka nikutie moyo kwamba ondoa mashaka. Anasema kwenye ile Waibrania 11 mstari wa 6, anasema kwa maana kila mwendaye Mungu naamini ya kuwa yeye yupo, huwapa thawabu wa mwendeao. Maana yake jioni ya leo uko msaada wa kiungu katika maisha yako. Ondoa mashaka na mkono wa Bwana unaenda kuachiliwa kutoa hapo kwenye kila aina ya mkwamo ambao yamkini umekuwa nao katika jina la Yesu. Basi wewe ambaye ungependa umpe Yesu maisha yako jioni ya leo, kokote kule unakonifuatilia, ni wakati mzuri kabisa ambao kama uko nyumbani unaweza ukapiga magoti hapo, piga magoti kabisa niweze kukuongoza sala ya toba, na tayari utaokoka jioni ya leo kwa neema ya Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, ee Bwana Yesu, tawala maisha yangu, tawala moyo wangu. Ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini sasa ya kuwa uliteswa kwa ajili yangu, ukafa kwa ajili yangu, ukafufuka kwa ajili yangu, ili mimi nisamehewe dhambi zangu. Asante Yesu kwa ajili ya kuniokoa. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako katika jina la Yesu. Sasa nataka tuweze kuchukua walau dakika kama dakika 3 za kuomba pamoja na wewe ambaye umempa Yesu maisha yako, na wewe ambaye pia unanifuatilia tayari umeshaokoka. Nimekuonyesha namna ya maombi yanayoweza kujibiwa mbele za Mungu, na tayari umepata uelewa fulani. Kwa hiyo tunapoanza kuomba pamoja, naomba tu uweze kuomba kwa unyenyekevu, nenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu, na Mungu ni mwaminifu kabisa, anaenda kuachilia msaada wake jioni ya leo. Maana anasema kwenye ile Zaburi 107 ule mstari wa 19 mpaka 20, anasema wakamlilia Bwana katika shida zao, hulituma neno lake, hulituma neno lake. Maana yake Mungu amelituma neno lake kama alivyolituma kwa Hezekia, akawaambia chukueni huo mkate muweke kwenye jipu, na Hezekia akapona. Maana yake Mungu amelituma neno lake jioni ya leo kuweza kukuponya. Haleluya. Nataka sasa uweze kuambatana nami kwenye haya maombi, hizi dakika walau dakika 3 za moto, tuweze kuomba kwa nguvu kabisa. Kalabasaka talabasaka rema shanda labayando ya masaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako, mfalme wa falme. Tumeona namna ambavyo Mungu uliweza kusikia na kujibu maombi ya Hezekia. Nasi Bwana tumeweza kupata kanuni za kukuendea wewe mfalme wa amani, za kuja mbele zako na namna ambavyo Bwana unaweza ukatusaidia. Tumeona jambo la kwanza ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Bwana tayari watu hawa wamekwisha kuokoka, wameyatoa maisha yao kwako mfalme wa amani. Majina yao Bwana umeandika kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa shetani hana uhalali wa kuendelea kuwashikilia katika jina la Yesu. Arabasakata yatalabasakata, chochote kile ambacho kilikuwa kimeugua, ikiwa walikuwa ni wagonjwa, yamkini ilikuwa ni biashara zimeugua, jioni ya leo naliachilia neno lako Bwana, jioni ya leo naachilia neno lako Bwana, maana neno lako ni uzima, maana neno lako ni uhai. Rabasakata, sawasawa na Yohana 1 ule mstari wa 3, Biblia inasema maana ndimo ulipokuwa uzima, na ule mstari wa 4 anasema maana ndimo ulipokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Rabasakata.
Yantoria masakata. Ulikuwa uzima kwenye nini? Kwenye neno lako Bwana umo uzima katika jina la Yesu Kristo. Yuko mtu mahala fulani ambaye Bwana yamkini ameshikiliwa na nguvu za giza, ninaziamuru zianze kutoweka. Naamuru kila magonjwa yaanze kutoweka, naamuru kila uharibifu uanze kutoweka, naamuru kila roho chafu zianze kutoweka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Shakatalabasaka rabasakatalabasaka yatakalabasakata erabasakatalaba rebosakatalaba rebosakatalaba yakatalabasakata rebosakatalabasaka yakatalabasekelebosaka yatakalabasakata. Naona uzima ukitokea, naona uzima ukitokea, naona ukiinuka katika jina la Yesu. Rebosakatalabasaka riabasakatalabasaka rebosakatalabasaka rebosakatalabasaka riamasakatalabasaka riamandakarabosaka rimenderebosakatalabasaka yandoriamasekelebosakata. Uinuke hapo ulipolala kwenye hicho kitanda chako, uinuke hapo ulipolala, hiyo biashara iinuke karabasakata yandakarabasakata, hiyo ndoa iinuke katika jina la Yesu. Rabasakatalaba, huo uchumi uinuke katika jina la Yesu. Rabasakatalaba yatakalabasaka, naliachilia neno la Bwana, nalituma neno la Bwana. Rabaseketeriabasaka yatakalabasakata. Inuka wewe biashara uliyolala, inuka biashara inayoumwa, inuka ndoa inayoumwa, inuka, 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 inuka elimu inayoumwa. Rabasakata yandakarabasaka yekelebosakata yandakarabasakata. Inuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana amelituma neno lake jioni ya leo, akuinue hapo ulipo, akuinue hapo ulipo. Rabasekelebo shakatalabasaka ramasekelebosaka yandarabosakata irabasakata eriamasekelebosaka irabasakatalabakapa eriamaseketeriabasaka rimandakarabasakata eriamasekelebosakata iramasakatalabasaka erabosakatalabasaka. Inuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu hapo ulipolala kwa muda mrefu, hapo ulipolala kwa muda mrefu, yandakalabasakata riamasakatalabasaka rabosakatalabasekepe eriamasekelebosakatalabakapa iramaseketeliamasakatakapa iramasakatalabasakapa. Inuka, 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 inuka rabasakata, na huo ugonjwa umekuachia, na hiyo tabu imekuachia. Rabasakata yakasakatalabasaka rebosakatalabasaka ramasakatalabasaka riamasakatalabasaka yandakasakatakapa iramasakatakapa eriamasekelebosakapa iramasakatalabasaka erebosakatalabasakapa iramasakatalabasakapa riamasakatalabasakapa eriamasekelebosakapa riamasakatalabasakapa. Inuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila kitu ambacho kilikuwa kimekufanya ulale, kila kitu ambacho kilikufanya ugue, katika jina la Yesu Kristo kimekuachia. Kila nguvu ya uharibifu, kila ugonjwa, kila roho chafu zimetoka kwenye maisha yako, zimeachia mikono yako, zimeachia hatua zako, zimeachia ufahamu wako. Rabasakata yakasakatakapa iramasakatakapa eriamasakatakapa eriamasekelebosakapa iramasakatakapa eriamasakatakapa eriamasekelebosakapa iramasakatalabasakapa iramasakatakapa eriamasakatakapa eriamasakatakapa eriamasekelebosakapa eriamasekelebosakapa iramasakatakapa. Naona nguvu za Mungu zikimuinua mtu mahali. Ramasakatakapa iramasakatakapa eriamasakatakapa. Kila ugonjwa, mauti, go, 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 go. Rabasakata erabasakata. Every spirit of death, come out in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kalabasaka shaladabalaba rabasakata shaladabalaba erabasakata. Naona uwezo wa Bwana ukikutoa mahali ulipozama. Naona nguvu za Mungu zikikutoa mahali ulipokwama. Naona mkono wa Bwana wenye nguvu ukikutoa mahali ulipokwama. Shakayakapa. Yeah, shaladaba. Nasikia uwepo wa Mungu rabasakata. Nasikia nguvu za Mungu ria makapara masaka. Nasikia uwezo wa Bwana rasota kapalia shakaya ya baba sharaba heri masakata shakataraba. Huo uchawi uliokaa kwenye tumbo unayeyuka rabasakata. Huo uchawi uliokaa kwenye magoti uliofunga hatua zako unayeyuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Shaladabalaba shakatalabalaba rabalabalaba. Miujiza Kutokea kwenye familia yako, kwenye elimu yako, kwenye nyumba yako, miujiza inatokea kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, miujiza inatokea. Miracle, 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 miracle. Taluda baha, shakapa, rasotakapa, shakata, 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 shakapa, rasotakapa, shekeperia makapa, rasotakata, shakatakapa, shakapa, rebosakata, shakata labasaka, eriabasakata. Shalalabalaba. In the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Bwana, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Lord. Hey, hey, hey. Shalabalabalaba. Lebaladu shalaba yarabu yekete lebo shanama hante. Ila makapala da basekelebo shanama. Hey, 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 hey. Shakapala da basaka. In the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana popote kule unapotufuatilia. Usiache kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu Facebook kwa jina la Emmanuel James Kiula, YouTube kwa jina la Pastor Emmanuel James Kiula, pia TikTok kwa jina la Pastor Emmanuel J Kiula, Instagram pia kwa jina la Pastor Emmanuel J Kiula. Mungu akubariki sana. Unaweza pia tukawasiliana kwa namba hiyo hapo inayopita kwenye screen ili tuweze kukupa maelekezo zaidi, na pia unaweza ukawa mshirika wetu tukakulea, na pia unaweza ukawa baraka pia kwa kusapoti vipindi vyetu, ukatuma sadaka yako ambayo tutaweza kuweka bando kwa ajili ya kuendeleza hii injili mtandaoni. Na Mungu akubariki sana, na Mungu akutunze. Neema ya Yesu Kristo ikufadhili na kukufadhili katika jina la Yesu Kristo. Amen.